Mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu ya soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Yanga imethibitisha kumtambulisha aliyekuwa nahodha wa kikosi cha Simba kwa misimu kadhaa iliyopita na mchezaji ambaye alicheza kwa mafanikio makubwa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapa namzungumzia MOHAMMED HUSSEIN, na tayari kikosi cha Yanga kimeshamsajili kuwa ndio mchezaji wao mpya ambaye atakitumikia klabu hicho kwa msimu ujao. Kabla ya utambulisho wake MOHAMMED HUSSEIN, klabu ya Yanga iliposti video ikimuonesha tajiri wa klabu ya Simba ambaye alikuwa amewekwa kama kibonzo fulani hivi ama katuni, ambaye alikuwa akionekana kuingia kwenye chumba. Alianza kwa kugonga mlango, lakini akaingia chumbani akakuta beji ya nahodha ama ile kitambaa cha captain kikiwa peke yake, alafu wakaandika tiza ya kusema ya kwamba captain yupo wapi, lakini wakatangaza kwamba baada ya muda fulani watatambulisha mchezaji mpya. Kwa hiyo Watanzania wanatakiwa kuwa macho. Kwa hiyo Yanga sasa rasmi tayari wameshamtambulisha MOHAMMED HUSSEIN kuwa mmoja wa wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi hicho cha Yanga kwa msimu ambao unakwenda kuanza hivi karibuni. Kwa hiyo Yanga tayari wameshainasa MOHAMMED HUSSEIN, tutegemee kuona yapi ambayo atakwenda kufanya kikosi hicho. Kwa hiyo kwenye upande wa caption ambao Yanga wameandika kusema ya kwamba captain kapatikana Jangwani, karibu nyumbani kwa mabingwa, wakamtagi pale official MOHAMMED HUSSEIN. Kwa hiyo Ally Kamwe pia kwenye comment, kwenye post ile akaandika ya kwamba kila nikifunga jicho naiona cross ya Zimbwe ikitua kwa Ekua, pengo lisilozibika, kapendeza captain Zimbwe. Kama unavyomuona kwenye picha ambazo nimekuwekea hapo, ndio namna ambavyo picha za utambulisho wake zimeweza kupigwa. Lakini kwenye upande wa MOHAMMED HUSSEIN, yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hakuweza kuposti chochote mpaka hivi sasa, lakini bado bio yake haijabadilika. Yeye ameandika tu ni National Team Players Taifa Stars, lakini bado hajabadilika na kuandika kwamba yeye ni mchezaji wa Yanga mpaka hivi sasa, licha ya kwamba tayari ameshatambulishwa na mabingwa hao wa kihistoria kutoka hapa mipaka ya Tanzania.